Mambo vipi?
Mambo ni safi, namshukuru mwingi wa rehema, niko salama salmini.
Hongera kwanza kwa kupata alama tatu hii leo.
Asante, asante sana.
Kileleni sasa hivi kuna hali gani juu?
Nafikiri tuongezewe makoti, maana hatutoshuka tena, maana baridi linazidi sana. Tuongezewe makoti.
Umeshinda wewe leo lakini kesho mtani pia anacheza.
Nikwambie kitu. Na hii save ushindi wao wameshinda ni draw.
Wewe Masaubile atamsumbua Yanga?
Yeah. Yani sio Masaubwile tu, timu nzima hawawezi kuifunga. Yani ile hawawezi kuifunga, ushindi wao draw.
Bana, performance ya leo kwa timu yako ya Simba umeionaje?
Ni timu ambayo inaunganika sasa, imeimarika vizuri kutokana na uwezo wake tuliouona. Ni timu ambayo imeimarika na ndio timu tunayohitaji, na tumepata matokeo mazuri na pointi tatu, goli tatu ni goli nyingi, yani ni jambo zuri sana.
Moses Phiri amekuwa na kiwango cha kuendelea, kila siku anafunga. Huyu mwana unamzungumziaje?
Unapomzungumzia Moses Phiri unatakiwa mzungumzie na wachezaji fulani hivi wa Afrika Magharibi huko South Africa. Ni mchezaji mkubwa sana, isipokuwa na yeye tu amekuja kwenye timu kubwa, lakini ilikuwa hazi yake ni ya kucheza cheza Ulaya huko, lakini naamini kwa sababu yuko Simba Sports Club ataenda nchi anayoitaka. Simba itampatia ruksa kwa nchi anayotaka, atacheza timu kubwa zaidi alizotoka.
Leo duniani Pep Guardiola mwembamba amepata ushindi wa goli 6. Pep Guardiola mnene leo amepata ushindi wa goli 3. Kocha anafaa kabisa kuendelea kubaki Simba.
Kwanza haya majina kama yamebarikiwa, ni majina ambayo yenye vipaji vikubwa sana na wenye upeo mkubwa sana. Mimi naamini Juma Mgunda kwamba apewe tu hii timu vizuri, akabidhiwe madaraka yote, aongezewe mikataba mingi mingi, insha Allah kwa uwezo wake Mungu atafanya makubwa zaidi. Juma Mgunda anajua kuwasoma watoto, Juma Mgunda anajua kucheza na mechi. Kwa hiyo ni kocha ambaye mzuri sana, haina haja tena kutuletea kocha mwingine zaidi ya Juma Mgunda. Kuna mambo mazuri yanakuja kutoka kwake, naamini hivyo.
Kuna vitu vingi ambavyo leo Kibu Denis alikuwa anavifanya, mashabiki katika majukwaa yenu mlikuwa kama mfurahishi. Hivi kiwango cha Kibu Denis umekionaje hii leo?
Kiwango cha Kibu Denis kwa siku ya leo ni siku mbaya kazini tuseme, kwa sababu hata mtu unavyoamka kuna siku na hasira, kuna siku uko nomo, kuna siku uko na furaha sana. Kwa hiyo leo Kibu Denis hakuwa vizuri sana, lakini naamini kwamba kocha ameliona kipindi cha pili, amefanya sabu, basi ndo moja ya mchezo, lakini naamini kwamba wameliona viongozi wa Simba watamfanyia counseling, watakaa vizuri, mambo atakuwa sawa kabisa. Aendelee kufanyiwa vitu. Kibu Denis ni mchezaji mzuri, isipokuwa tu ana matatizo madogo madogo. Sina uhakika sana kwamba ana matatizo gani, lakini kuna matatizo hapo anamsumbua ndani ya kichwa chake, sio mguuni.
Kituo kinachofuata,
Kituo kinachofuata nafikiri kimataifa, tunaomba uzima tushinde mechi hiyo ya kimataifa ili turudi katika nafasi yetu, tuingie hatua ya makundi.
unaona njia rahisi ya Simba kutoboa kimataifa?
Jambo hili tumelizoea kwa timu ninavyoiona, hili jambo tumelizoea. Sisi tunahitaji makundi na insha Allah kwa uwezo wake Mungu tutafika makundi na tutatoboa, tutakwenda hatua inayofuata.
Al Hilali dhidi ya Yanga.
Al Hilali. Aha.
Msemaji mpya anasema ile timu ndogo tu.
Ya, unajua upeo wa mtu ni kidogo unatakiwa uwe na akili kubwa sana. Ukimwona mtu anasema Al Hilali timu ndogo wakati yeye huku ni timu ya chini, basi huyo kidogo ana upungufu wa akili. Na asilimia kubwa sana wasemaji wa Yanga wanapoingia pale kidogo kama wamechetuka. Nina wasiwasi kabisa ndani ya miaka 5 ijayo Mirembe kutaongezeka watu.
Yaani wasemaji wa Yanga hao.
Yeah, kwa sababu kidogo naona kidogo ana matatizo kidogo ya akili. Kwa sababu huwezi ukasema Al Hilali ni timu.